Okay, by the way, Dokii, karibu Jambo FM.
Asante.
Hii ni mara yako ya ngapi kufika Shinyanga?
I'm not sure sana, lakini kama kwenye mara ya sita au ya saba. For the first time nilikama hapa ilikuwa nilikuja kuuza slimming belt na Wakenya kwa kufanya biashara hiyo. Mara ya pili nilikama hapa, nilikuwa na uzinduzi wangu wa album yangu. Nakumbuka Mzee Jambo ali support sana. Ndo alikuwa mdhamini wangu mkubwa huku. Nifanyia pale ni Sokoine ile uwanja. Uwanja huku mkubwa unaitwa nini?
Kambarage.
Ah, Kambarage.
Yeah.
Yes, and then nikaja tena, nilikuja na Mavoko, no, nikaja na Jakaya kwenye campaign and then nikaja na Mavoko. Yeah, it was kama 2 years back, kitu kama hicho. And then nikakam tena, ndo nilipita hiyo, siwezi nikasema kama nilipita bareni ya kwenda Mwanza.
Yeah.
And then ndo nimekam tena sahii.
Okay, nini hasa kimekuleta this time huku Shinyanga na ukaona ngoja nitembelee pale familia yangu ya Jambo FM?
Yeah. Jambo FM. Okay, but then I do have a project yangu inaitwa Pamoja na Mama Cup.
Okay.
Pamoja na Mama Cup ni mashindano ya mpira wa miguu but then kwa wanawake na wanaume ambao wanatafuta vipaji, number one, kuinua vipaji kwa ajili ya vijana, kwa sababu naamini sio tunaoona Yanga, Simba au timu ya taifa kwamba wanajua sana kuliko ambao watu wengine, ni kwamba okay wanajua, lakini there is some guys are good ila hawajapata nafasi au kupata daraja ya kuvuka kufikia vilabu vikubwa. So napita mikoa hiyo ambayo nimepita na appoint wale vijana ambao wako na talanta kuliko wenzao, and then nafanya hiyo scout na nawapeleka kwenye vilabu vikubwa kwenda kufanya trial.
Okay.
Yes, lakini pia namuelezea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa President, kwamba anavyopiga mwingi kwenye sekta, piga mwingi kwenye sekta ya michezo. So mimi tu, hata wewe unanitazama hapa right now ni shahidi kwa kweli katika sekta ya michezo kupata president mwanamke afu akaitendea haki kindakindaki mare is not easy. So napaza sauti.
Karibuni Tanzania ndio imekuwa mwenyeji wa mashindano ya African Football League na timu pekee kutokea hapa nyumbani ni mahasimu wako ambao ni Simba.
Yes.
Siku ya jana tumeshuhudia wakitolewa kwa goli la ugenini.
Ugenini.
Nataka uniambie wewe kama malkia wa Yanga ambavyo unajiita. Tumeambiwa mwaka ambavyo upo na umepewa wana.
So najiita, rekebisha, mi sijiiti. Wananiita mashabiki kutokana na kazi yangu. Mi najiita Dokii Wenceslaus.
Okay. Nataka uniambie mwakani ambapo tumeambiwa kwamba timu zitaongezeka 24, lakini mjadala umekuwa mkubwa sana kwamba kuna uwezekano baadhi ya ligi zile FA vitu kama hivyo nadhani vitakufa kutokana na hii ligi kupata macho mengi sana, lakini vile vile watu kuona kwamba kama timu 24 itakuwa basi haina haja. Nataka uniambie wewe malkia wa Yanga, mwakani Yanga inaweza ikaingia pia?
Ah, why not?
Yeah.
Lazima itaingia kwa sababu sisi tuko vizuri na tuachii fursa.
Okay.
As long as inapita katika bara letu au inapita katika nchi yetu, ni kwamba hatuachii fursa. Natumai tutashiriki.
Okay. Tuachane na mpira kidogo.
Yes.
Nataka tuongee issue ya una mtoto eh? Nakumbuka mwaka 2018 Samuel Eto'o alikuja Tanzania.
Yes. Yes.
Na moja ya kitu ambacho ulikiongea kwamba umeongea na Samuel Eto'o katika mazungumzo ambayo mmeongea, basi atamchukua kijana wako kwenda kumtafutia, yani anakuwa kama wakala wake.
Yes. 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 Yes.
So far hayo mambo yamefikia wapi, ama hiyo kitu imefikia wapi mpaka sasa hivi kwa kijana wako?
All right. Ah, okay. But then baada ya kuambiwa vile ikabidi nikampeleka mtoto akajifue zaidi, asiende kule akawa tu yupo yupo labda wa kubebwa. Nikampeleka Ghana. Kule akawa yuko Ghana kwenye academy, nilimlipia akawa yuko pale amenini kama miezi 6, lakini bahati mbaya akapata injury ya mguu. Yes, kwa hiyo ikashindwa kumfanya atimize malengo kwa muda, lakini still hiyo dream au hizo malengo zipo.
Okay.
Akarudi Tanzania, basi nikamtibia, yupo and, yeah, lakini sasa hivi ana get well, so anything can happen.
Okay, kuna mawasiliano maybe yanaendelea kati yako bado na Samuel Eto'o?
Tutarajie tu hivyo. Ah, mawasiliano yapo, tunawasiliana na pia sana sana huwa nawasiliana sana na yule mwenzake. Yeah, kwa sababu unajua Samuel Phillips at all right now is busy.
Yeah.
He's a businessman na right now yeye ni president, umeelewa?
No. Yeah. Yeah.
katika nchi yao kwenye mambo ya football huko.
Soka. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yes.
Kutoka kwenye usanii wa filamu mpaka msanii wa muziki na ukaimba kidogo injili.
Yes.
Ilikuwaje kutoka huko kwenda huko mpaka sasa hivi ambacho hiki unafanya?
Okay, ndio hivyo tu, inakuwa tu na kutokana na akili yangu, halmashauri ya bichi wangu ikiniambia nafanya hivi, I can do this, I can do this, I can do that.
Okay.
Yes.
Familia yenu imebarikiwa vipaji.
Yes.
Yeah, kuna dada hapo, yeye multipurpose, tunaweza tukasema miguu yote, unaweza ukashangaa siku anacheza mpira.
Yaani mara mpaka hata najishangaa.
Lakini kuna Tin White pamoja na Rich Mavoko.
Yes.
Kuna kipindi Rich anakuaga kimya sana. Japokuwa unasemaga hayo maswali yaulizwe Rich, lakini waga tunapenda kukuuliza kwa sababu tunaamini familia kila kitu ndani unakiona.
Yes.
Rich alikuwa kimya sana, akaja akaachia album, watu wakasema okay ni comeback, akakaa kimya.
Back.
Lakini hivi karibuni bwana Rich akarudi tena mjini.
Yeah.
Alionekana anapiga zile chakatu chaka.
Chaka chaka. Show za choa jisemee John McKean.
Lakini meneja ama promoter wa hiyo show ni Tin White na Mkojani.
Yes. Mkojani, yeah.
Nataka uniambie the moment wakati umeiona ile video na stories za mitandaoni kwamba sasa hivi Rich hayuko sawa kiakili, watu wakasema maybe hayuko vizuri, ana afya ya akili kidogo inasumbua.
Yes.
Nyinyi kama familia, lakini wewe kama dada, kwa sababu baada ya muda ndio tukaona ile video Tin White anasema is good na amepiga pesa nyingi.
Yes.
Yeah.
Yaani haiko akili, haiko sawa kiakili vipi? Hana afya ya akili vipi? Sijaelewa.
Yani watu baada watu waliona kwamba
Alivua nguo? Alitukana mtu? Yaani ilikuwaje mpaka mtu anasema afya yake ya akili iko sawa?
Okay. Nataka uniambie wewe kama dada, baada ya kuona ile video na hizo stories za mitandaoni, reaction yako hukuiona lakini ulisikia.
No, mimi sijaiona. Sijaiona kwa maana afya ya akili ndio sijasikia.
Okay, I mean kuona ile show.
Isho niliona.
Okay?
Yaani sijaelewa hapo sasa. Ile yes.
Yani baada ile show kwenda mtandaoni, story kwenye comment za peji nyingi za Tanzania ambazo zinaandika story za gossiping na vitu kama hivyo, wakasema mshikaji hayuko sawa.
Story inaweza tu kwa sababu mbona sometimes mtu anaandika umekufa lakini uko unaishi.
Yeah.
Mimi mbona hata kwenye mitandao ukigoogle itaambia sijui msiba wa DOKII sijui nini. So this is our part of life ambayo tunaishi nayo. Sometimes unaweza kusingiziwa jambo lolote lile na maisha yanasonga as long as mwenyewe unajijua if you're okay or what. Maybe naweza nikazungumzia sijui labda hiyo mimi sijaiona, ila niliiona ile Harmonize akawa anaponda kwamba oh, Richie msanii mkubwa, why anapiga SM sijui ya vumbi, sijui hakuna stage.
Okay.
Mimi nataka tu kumwambia tu Harmonize ni kwamba yani kwa msanii, yeye Harmonize ni msanii lakini hajakomaa sana.
Okay.
Hustling ambazo tumepitia sisi hawezi kutugusa hata kidogo, kwa sababu yeye amshukuru sana tu Diamond kwa sababu yani kwamba yeye alitafuniwa kila kitu akajikuta yuko pale, na that is very bad. Ukipata anguko utakuwa hujui njia zingine za kupita. So kwa msanii yoyote mkubwa wa hapa Tanzania, ambapo sisi ambao tuliinua sanaa mpaka wao wameiona na wao wamekuwa mafamous, ni kwamba yale ndio maisha yetu tulipita. Na pia vile vile we as kama artist Bahrain, don't talk bad things about your fans, kwa sababu we ni shabiki wa kila mtu, awe kichaa, awe changudoa, awe mchawi, awe ana maisha ya umaskini zaidi uko vumbi. Ni kwamba if inafikia wakati kama wewe ni msanii kioo cha jamii, unatakiwa ukatoa entertainment, go over there and fanya vile ambavyo jamii inakupokea na kutokana na mazingira yake, mazingira halisi ya unavyoyaona kule au uliokabiliana nayo.
Okay.
As long as kwamba ushaambiwa wewe ni msanii, kazi yako kuelimisha jamii. So how come leo unawaponda wale walikuwa mangoma za kienyeji wale? Ilikuwa ya ni mangoma za kienyeji, I don't know sijui ilikuwa wapi, I'm not sure vizuri, sijui Bariadi, sijui wapi, sijui kuna mangoma ngoma zao zile za kienyeji.
Ilikuwa maeneo haya ya kanda ya Ziwa, ya Bariadi ndani ndani.
Sasa how come? Kwa sababu hata wewe Harmonize una mafans katika zile mangoma zako za kienyeji, umeelewa? Na pia vile vile tusitukane tulikotoka, kwa sababu yeye Makonde angeona pale wanacheza sindimba, angejisikiaje? Okay, Mavoko angeenda kucheza huko kwao na wale wacheza sindimba wale Makonde chale, nafikiri angekumbuka kijijini alikotoka kipindi yuko mavumbini kabisa. Nafikiri labda angeenda kumpa pongezi. Sasa labda yeye kaona ngoma za wenzake hajazipa thamani, lakini ajue kwamba ngoma za wenzake zina thamani zaidi ya ngoma zake.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijaona kama ni jambo zuri.
Okay.
Yeah, kwa sababu msanii mkubwa yote amepita vile. Ile pale kwanza crowd ya watu wengi kabisa ile. Watu wamejaa uwanjani mangoma za kienyeji. Unavaibika tu na watu, lakini man, kuponda.
Harmonize ajiangalizie sana, and sometimes if you don't have something to say or to talk, just keep quiet. It's very good to shut up your mouth because you don't know about tomorrow. Yeah, nobody knows about tomorrow. Tuko hapa, in those days ilikuwa enzi ya Doki. Si umeelewa? Yes, ilikuwa enzi ya Red JD. Eh? Prof.
Yeah, Professor J.
Hey, J, wa Mutulinga.
Yeah.
Mr. Two, Sugu.
Sugu.
Yeah, ndio kwa hiyo lazima ajue usuperstar ni mbio za vijiti, mdogo wangu Harmonize. And kila mtu anapita muda wake, anakimbizana na mpokeza mwenzake. Kwa hiyo tuheshimu katika hizi njia za kila mmoja na njia zake. Na ushindi naamini kwamba kuna kuanguka na kusimama.
Yeah.
Ndio huo ushindi. Anguka na usimame, that inahesabia ushindi.